Kwa majina naitwa Abubakar Mkumbuka Banzi. Mimi ni mfanyibiashara hapa kwa jimbo letu la Kwale County. Vile vile mimi ni mwenyekiti wa the Kenya National Chambers of Commerce and Industry Kwale County, na mimi ni mmoja wa wale sponsors wa hii shughuli ya Mr. and Mrs. Samba 2025 kupitia biashara yangu ya Kombani Homes Limited. Vile vile pia nimeweza kutwikwa jukumu la kuwa the face na ambassador wa Mr. and Mrs. Samba hii beauty contest ama the whole activity ya 2025. Kwanza kabisa mimi ni kijana na kama kijana nimeweza kupata exposure nyingi na kadhalika kila mahali. Hii exposure nikikaa nao mimi basi itakuwa haiwezi kusaidia watu wengine. Ndio nimeona safari hii wacha niweze kugawanya information, knowledge na ideas kwa vijana wenzangu ambao wameweza kuchaguliwa kuweza kuwa katika shughuli yote hii. Kwa hivyo mimi niko hapa hivi kama role model, kuwapatia motisha wale vijana waweze kuona kwamba maisha yanawezekana regardless ya pale ambapo mahali ambapo wametoka, maisha yanawezekana. Nimeweza kuongea na wao, nimewapatia historia yangu kidogo na kuwapatia matumaini kwamba wataweza kutoboa kimaisha, kimaendeleo, kiuchumi na pale pale ambako wanapotaka, bora tu wawe na azma na ari ya kuweza kusonga mbele. Vile vile tuko na jukumu la kuweza kurudisha mkono kwa jamii, na Samba Sports Youth Agenda ni shirika ambalo tumeweza kushirikiana nalo kupitia Kombani Homes. Kwa hivyo tunajifahari sana kuweza kushirikiana na wao katika function hii yote. Hii sio ya kwanza. Tumeweza kushirikiana na wao mara kadhaa hapo nyuma. Hata ile ya mwaka jana ya 2024 tuliweza kushikana na wao kuweza kuhakikisha kwamba ile inakuwa ni activity ama function ambayo inaweza kuwa na success. Na mwaka huu tunaweza kufurahia kuweza kujiunga na wao kuhakikisha kwamba wanaweza kusonga mbele na kufanikisha malengo ya jamii, hususan vijana, kwa sababu vijana wa leo ndio viongozi wa kesho.
Labda tueleze tamasha hili, labda unafikiri lina umuhimu gani kwa vijana?
Tamasha hili lina umuhimu mwingi sana kwa vijana. Ukifahamu kwamba vijana wanatoka sehemu tofauti tofauti hapa Kwale. Kuna wale ambao wanatoka Mkwiro, wanatoka Mkongani, Kasemeni, Mazeras, Kinango, Matuga. Unaona hao ni watu ambao wametoka sehemu tofauti tofauti, wameweza kushikana pamoja saizi. Kwanza kabisa watafanya networking. Kwanza ni urafiki ambao unaanza kutengenezwa saizi na utadumu. Asilimia 99 ni watu ambao hawajuani na wameshikana pamoja saizi, washaanza kutengeneza ule urafiki ambao utaweza kuwasaidia huko mbeleni. Na vijana hawa mara wanatoka sehemu ambazo pengine ziko na shida ama wanatoka mahali ambapo kuna challenge, wanakosa kuona mwelekeo, lakini function hii tunaleta watu tofauti tofauti. Mbali na mimi kuwa pale vile kama role models, ndio hivyo viongozi tofauti tofauti. Nimesikia mpaka baadhi ya wabunge wanataka kuja kuweza kuwapatia motisha vijana hawa waweze waone kwamba mambo yao yatasonga mbele. Nimepata habari kwamba waziri wetu wa michezo pamoja na PS wa michezo wa vijana pia ataweza kujumuika na sisi ili waweze kuwapatia motisha wa vijana. Sasa kuna watu ambao maisha yao wamekuwa mpaka sasa hawajapatana na waziri, hawajapatana na mbunge, lakini hawa watapata opportunity na first hand ya kuweza kuinteract na viongozi ambao wamefika nyadhifa za juu sana, ambapo ukitaka kumuona we mwenyewe huwezi kumuona, utatafuta appointment mpaka uchoke, lakini tumewaletea karibu. Na nafikiri nimepata historia ya hapa PS Fikirini kwamba yeye pia aliweza kutoboa katika mchakato kama hii ya kuweza kuchukuliwa, kutrainiwa na kila kitu, na akapelekwa tu bunge. Alipofika bunge alisema kuona tu bunge hivi ilifungua macho yake. Naona director hapa amesema kwamba hizo motisha kama huo unaweza kumuona tu kiongozi ukasema basi mimi naona njia yangu ni hii, njia yangu ni hii, ama kiongozi yule anaweza nielekeza vizuri. Kwa hivyo sisi tunataka tu vijana waone kwamba there are people ambao walikuwa kama wao na saizi wako mahali tofauti. Vijana wanapitia stages nyingi, mbali na adolescence, kule kukua, akili inafunguka. Tunahitaji mahali ambako tunaweza kuwakaba, wasikuwe na mawazo finyu, wakuwe na mawazo ambayo yanaweza kuwasongeza mbele, na kupitia mifumo kama hii ndio wanaweza kupata motisha kusongeza mbele. Ukiangalia tu hapa hivi hii setup, michezo, activities, labda kuna mtu ako na stress, lakini nakwambia saizi kufika tu hapa hivi hiyo stress imeisha. Mwanzo anafikiria tutaanza lini kuweza kushirikiana ili niweze kusonga mbele.
Kusonga mbele. Kwa hivyo mimi katika mipango yangu nitakwenda kuwatia motisha pia, kwa sababu kama mwenyekiti wa wafanyabiashara kwa hili jimbo la Kwale, ni kwenda tu kuwatia motisha kwamba pia wanaweza fikiria biashara, sifikirie tu kuajiriwa, sifikirie hivi na vile vile. Njia nyingine pia ni kuwapatia nguvu waweze kujisongeza mbele.